Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, mbunge wa viti maalum Zanzibar kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia sera ya elimu bila ada imewezesha wanafunzi kupata elimu bila malipo kwa watoto wote wakiwemo watoto wenye umri wenye ulemavu wanaotoka katika mazingira hatarishi iliyoanza kutumika mwaka 2016 mpaka sasa. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa watoto wenye ulemavu wanafaulu kwenda sekondari na wanaotokea katika mazingira hatarishi wanaendelezwa kwa kupata huduma ya elimu kwa kuzingatia masuala yafuatayo. Moja, kuwabaini watoto wenye ulemavu wanaotoka katika mazingira magumu na hatarishi kwa kutumia maafisa ustawi wa jamii, afisa elimu na wataalamu wa afya kwa ngazi za mkoa na halmashauri. Mbili, kutenga kifungu cha kusaidia watoto wenye ulemavu wanaotoka katika mazingira hatarishi kupitia halmashauri na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa lengo la kuhudumia katika masuala ya kifedha ya kujikimu, vifaa saidizi, vifaa vya kujifunzia na kufundishia pamoja na bima ya afya. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimshukuru waziri kwa jibu lake zuri alilolitoa hivi sasa hivi, na kwa kweli halina mjadala. Lakini napenda kumuuliza swala langu la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa watoto hawana mahitaji muhimu kwa ajili yao, wana majukumu kwa wazazi. Je, serikali haioni sasa katengewa fungu lao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantumu Haji kama alivyouliza kwamba kwa kuwa watoto hao wanakuwa tegemezi, je, serikali hatuoni umuhimu wa kuweza kuwatengea fungu lao? Mheshimiwa Spika, kwanza ni kweli kwamba watoto hao wanakuwa tegemezi na wazazi wanapata shida sana kuwalea watoto ambao wana changamoto ya ulemavu. Lakini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi ya Waziri Mkuu imeweka mpango mzuri wa kwanza kutengeneza mwongozo wa kutambua watoto hao wenye ulemavu mapema, na umepelekwa kwenye halmashauri zote nchini kuweza kuhakikisha kwanza halmashauri zinawatambua kupita maafisa maendeleo ya jamii watoto wote wenye changamoto hizo. Lakini la pili, inakuwa na wajibu wa kuhakikisha halmashauri kwenye mwaka wa fedha wanatenga fedha maalum kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto hao. Tatu, ni mpango uliopo wa serikali wa kuhakikisha familia au kaya zinazoratibiwa kwenye mpango programu ya TASAF kaya maskini inatambua pia pamoja na watoto hao wenye ulemavu ili kaya zile ziweze kusaidiwa na kuingizwa kwenye mpango wa TASAF. Lakini nne, pia upo utaratibu wa wadau wa maendeleo ambao tumekuwa tukisaidiana nao. Tunawashukuru sana UNICEF, ADI International na UNESCO. Tumekuwa tukishirikiana vizuri na serikali katika kuhakikisha tunatoa huduma hizi kwa watu wenye ulemavu. Sambamba na hilo pia tumekuwa na ushirikiano mzuri na mkubwa.
Mheshimiwa ameelewa tayari majibu.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Profesa Ndakidemi, swali la nyongeza kwa kifupi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Watoto wenye ulemavu ni wengi sana hapa nchini. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwatambua huko waliko vijijini, wilayani na mikoani ili waweze kupatiwa huduma ambazo wanastahili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu kwenye swali langu la msingi, kwenye majibu yangu ya msingi, lakini pia niongeze tu kwamba Mheshimiwa Profesa amesema watoto wenye ulemavu ni wengi sana. Sisi tuna takwimu za kisensa, sio wengi kwa kiwango hicho, na tunazo takwimu ambazo zinatusaidia kuweza kwanza kuwatambua, lakini pili kupata muda wa kuweza kuwasikiliza, na tatu kuwahudumia. Na moja ya huduma ambazo tunazitoa ni pamoja na hizo nilizosema, kutenga bajeti kwenye halmashauri zetu, lakini pili kutengeneza mfumo mzuri na uratibu kupitia Wizara ya Afya na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, kutengeneza utaratibu wa kuweza kuhakikisha huduma zao za kibinadamu zinazingatiwa. Lakini pia serikali tumechukua hatua nyingine, hata haki yao ya elimu. Tunazo shule maalum ambazo zinafundisha, zipo mkoa wa Njombe, Singida na maeneo mengine, ikiwa ni pamoja na kutengeneza utaratibu ambao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mtakumbuka alitoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa shule wa mabweni katika shule kuweza kusaidia watu wenye ulemavu na kutengeneza miundombinu rafiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Kwa kweli kupitia katika sekta ya watu wenye ulemavu tumefanya vizuri na kwa hatua kubwa sana. Hata kwa wale watu wenye ulemavu kwa ujumla tumeendelea kutoa fedha, kwa mfano za kuwasaidia zile 2% kwenye halmashauri. Tumeendelea pia kuhakikisha kwamba wanapata fedha katika wakati wote, na sasa hivi hata ombaomba umeona wamepungua.
Asante sana.
Ni kazi nzuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante Mheshimiwa.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani hoja ilikuwa kwamba kwa mfano saizi ukiulizwa tunao watoto wenye ulemavu wangapi, kwa sababu kama hatuna hizo takwimu za tunao wangapi, maana yake ndio hoja yake. Kuna watoto wanazaliwa wana ulemavu wanafichwa ndani. Kuna watoto hawaendi shule kwa sababu hawana viti mwendo. Kuna watoto hawaendi shule kwa sababu wazazi hawana uwezo wa kuwabeba, yaani vitu kama hivyo. Kwa hivyo nadhani hoja yake ni kwamba serikali lazima iwe na utaratibu wa kuwatambua kwamba nyumba ile hatujamuona huyu mtoto, mbona alizaliwa kipindi fulani hajaenda shule mpaka leo, yani awe anafuatiliwa kwa sura hiyo. Ndio ilikuwa hoja ya Mheshimiwa mbunge. Lakini kwa maana ya juhudi ambazo serikali inazifanya, juhudi ni kubwa sana, lakini wako watoto bado ambao hawatambuliwi. Kwa hivyo hawapati huduma.
Asante Mheshimiwa Spika, ni kweli tuliliona hilo kama serikali na tayari hatua tumechukua. Mojawapo ndio niliyosema kutengeneza mwongozo wa utambuzi mapema wa watoto wenye ulemavu ambao umetoka mwaka jana na tumekwisha kuanza kufanyia kazi. Hatua ya pili ni sensa ya watu na makazi iliyofanyika. Tunatafsiri zile takwimu ambazo tayari tunazo, na tatu, tayari maafisa ustawi wa jamii katika halmashauri zote tumehakikisha kwamba wanafanya kazi sasa ya kwenda katika kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji, mitaa ili tuweze kupata takwimu kwa ujumla, na wale ambao tayari tumekwisha kuwabaini hata kupitia mpango wa TASAF tumekwisha kuanza kuwahudumia. Kwa hiyo tunasubiri tuweze kupata takwimu, Mheshimiwa Spika, zile za sensa sasa kwa tafsiri ya wataalamu wa sensa ili tuendelee na huduma. Lakini kwa wale ambao tumekwisha kuwatambua, kama wapo ambao mnadhani hawajaweza kuhudumiwa na serikali, nipeni majina yao ili tuweze kuwahudumia. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge.